Sehemu cha kibaraza. Hii loji ina vyumba vinane. Hebu njoo nikuoneshe vyumba vinane vya hii loji. Huu ndio mlango ambao wa kuingilia ndani, mlango mkubwa. Kuingia ndani, hiki ni sehemu cha kibaraza au ukumbi kwa ajili ya watu ambao wanaingia kupumzika pamoja na yule ambao mpokeaji au reception tunaita, ndio hii sehemu ambayo tunatarajia Mungu akijalia tutafunga ma TV hapa juu. Chumba cha kwanza ni kipo huku. Bila shaka hiki ni chumba cha kwanza. Njoo bwana cameraman. Hiki ni chumba cha kwanza. Chumba hiki choo chake ni kile pale ambao ni cha kwanza katika hii lodge. Kina choo na chumba chake hiki. Tukitoka kwenye hiki chumba cha kwanza huku tunarudi kwenye ile sebule au sehemu ya reception tunaita. Hiki ni chumba cha yule ambaye cha vinywaji ambayo vitakuwa vinauzwa vinywaji ndani ya lodge. Kwa hiyo ndio chumba special kwa ajili ya vinywaji. Huu ni mlango mkubwa ndani ya vyumba viwili ambao ni kama corridor. Ukiingia kwenye hii corridor, kuna vyumba viwili. Chumba cha kwanza ni hiki, cameraman ungekuja jirani. Hiki ni chumba kwenye corridor hii ambayo hii ni chumba cha pili na choo chake hiki hapa. Chumba cha pili pamoja na choo chake. Ukija huku unarudi, tunatoka kwenye ile corridor ambayo corridor ndogo, kuna chumba cha tatu. Hiki ni chumba cha tatu. Chumba hiki cha tatu choo chake ni kile pale. Kile ni choo ambacho cha chumba cha tatu. Natoka kwenye hii corridor. Ukitoka kwenye hii corridor unatoka kabisa pale kwenye sehemu ya reception, unaenda upande huu. Upande huu ukienda hapa kuna mlango. Huu ni mlango wa chumba cha vinywaji, ndio mlango wake ni huu. Hapa tena kuna korido kubwa ambayo kwa ajili ya mapokezi upande huu, aidha watu watakaoingilia mlango huku, mapokezi yao ni haya hapa. Ukiingia huku, hapa kuna mlango wa kutokea. Huu mlango wa kutokea ambao tunaita mlango wa nyuma. Pia kuna chumba hiki, ni chumba cha nne. Kwa hiki chumba cha nne choo chake ni hiki hapa, chumba cha nne kwenye hii lodge. Ukitoka kwenye chumba cha nne tunarudi kwenye ile korido ambayo ya nyuma. Korido ya nyuma pia kuna korido ya nyuma kabisa na kuna chumba chake. Hiki ni chumba cha tano, chumba cha tano cameraman, hiki ni chumba cha tano cha nyuma na choo chake ni hiki hapa, ambayo ni choo kikubwa kabisa cha moja kwa moja, chumba cha tano. Natoka tena kwenye hii korido. Kutoka kwenye hii korido kuna chumba kingine kiko huku unakiona na korido. Hiki ni chumba cha sehemu ya kulala yule ambaye mhudumu wa lodge hii. Kwa hiyo hapa kuna vyumba viwili. Kuna chumba kimoja ni chumba cha vinywaji au reception sehemu ya mbele, lakini chumba cha pili ni kwa ajili ya kulala yule ambaye anahusika na usimamizi wa hii lodge, ambayo hivi ni vyumba viwili. Vyumba vinane ni vyumba ambavyo vinahusika tu na wafanyikazi wenyewe ya biashara. Njoo huku cameraman. Hapa kuna corridor. Corridor hii kuna chumba hiki hapa. Hiki chumba na choo chake hiki hapa, ambayo ni chumba cha sita, ambao vyumba sita, choo chake hiki hapa, chumba cha sita. Natoka kwenye hii corridor ndogo, natoka kwenye hii corridor ndogo, hapa kuna chumba kingine. Hii corridor ya chumba hiki kinachofuata, hiki chumba cha saba, hiki ni chumba cha saba. Chumba hiki choo chake ni hiki hapa. Njoo cameraman. Chumba hiki choo chake hiki hapa. Hiki ni choo cha chumba cha saba. Ukitoka hapa narudi kwenye ile corridor ndogo. Shaki, tembea mwanangu, tuangalie lodge ilivyo. Chumba cha saba hapa, hiki kuna choo, hapa kuna choo. Hiki ni choo cha public, choo cha public, watu ambao watakuwa wanaokaa kwenye sehemu ya hizi corridor, kwa hiyo sehemu za mapokezi, sehemu za mapumziko, basi choo chao cha public hiki hapa. Labda mtu anaangalia mpira pale, choo chao ni hiki hapa, ambayo inaitwa public toilet, public toilet ya hii lodge. So ukitoka hapo kuna chumba kingine hiki hapa, kuna corridor ndogo, corridor ndogo hii miti imewekewa kwa ajili ya ita corridor ndogo. Kuna chumba hiki ni chumba.
Nane choo chake ni hiki hapa. Kwa hiyo kuna vyumba vinane na vyoo vinane, lakini kuna choo kimoja cha public inakuwa kama vyumba inakuwa na vyoo tisa. Nikitoka kwenye korido ndogo, nikitoka kwenye korido ndogo nakuja hii nayo ni korido ambayo hii ni korido imezunguka nyumba ya kati ambayo ni reception pamoja na chumba cha kulala mhudumu. Nakuja kutokea pale ambapo tulipoingilia ule mlango ambao wa kuingilia. Ndio jinsi hii nyumba ilivyo. Hii sehemu ni kubwa sana, tutaweka masofa, tutaweka viti vya aina tofauti tofauti ili watu waweze kupumzika. Cameraman, tuende kwa nje, zunguka kwa nje, waoneshe jinsi gani nje ilivyo, ili mama Mili nao waone kumbe tunahangaika, ingawa ndio hivyo maisha magumu. Zunguka kule, zunguka huko, pita kule bwana cameraman, pita kule. Hiyo ni sehemu ya nje. Shatuonesha nyumba, zunguka, akaonyesha duka la mchanga.
Huku ndio sehemu ya nyuma backward kwa ubavu ya tuseme, na huko ni uwanja bado unaendelea kama unavyoona huu uwanja kama unaendelea.
Baada ya kuona kule mbele, nyuma uwanja wa nyuma tumepita mchanga juzi kwa ajili ya zoezi la ufyataji wa tofali kumalizia kozi za juu. Mungu apendapo, inshallah ndani ya kesho, kesho kutwa wanaanza kufatua tofali. Ndio mchanga tumesomba juzi ili wamalizie kozi za juu. Mungu ajalie tupige bati. Ndio maelekezo mazima ya lodge ambayo tunahangaikia nayo.
Amin,
Kweli ni gharama, lakini tutafanyaje?
amina.
Tushalianzisha, lazima tufanikiwe kulimalizia. Asanteni sana.